Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina furaha ya kuzungumza na wewe asubuhi ya leo kwenye majira haya ya saa hizi. Kwanza nikitanguliza shukurani kwa watu wote ambao wamekuwa sapoti kwenye maisha yangu na kwenye huduma hii ambayo Bwana amenipa, na wale ambao wanaendelea kusubscribe kwenye YouTube, TikTok wakiwa follow us na Facebook, Instagram, hata Twitter. Facebook ni 7,700 na mia kama saba hivi, TikTok kwenye 3,000, YouTube ndio tunaanza tuko 600 na hivyo, lakini naamini kuna kwamba bado wale ambao Mungu amewapa neema ya kuendelea kuiona neema ambayo Yesu ameweka ndani ya huduma na ndani yangu, wakiendelea kusubscribe, natoa shukrani. Lakini natoa shukrani kwa wewe ambaye pia unaniangalia kwa mara ya kwanza, ambaye kwa njia ya mtandao, kwa mtandao wowote unaotumia, na kushukuru kwa sababu naamini bado utakuwa ni sehemu unaposubscribe au unapoangalia na kushare na watu wengine, maana yake wewe unajiruhusu mwenyewe kuwa ni sehemu ya kuitangaza Injili ya Bwana Yesu Kristo. Kwenye Mathayo ule mlango wa 28 kuanzia mstari wa 10 na kuendelea, agizo kuu tumeambiwa tuenende tukahubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo chochote ambacho ndo karama ambayo Mungu ameweka ndani ya mtumishi, iwe ni uponyaji, unabii, iwe ni injili ya wokovu na vyovyote, bado tunausogeza ufalme wa mbinguni mbele. Na ukisoma tena ile Yohana mlango wa 4 kuanzia mstari wa 13 utaona kuna kwamba wale ambao wanaohubiri, maanake wanaoleta watu kwa Yesu, pale nasimamia ile andiko linaongelea kama wale ambao wanaoleta mazao, maanake wanapata mshahara na pia mazao yanakuwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Anapoongelea mazao pale anamaanisha kana kwamba wale ambao wanajitoa kwa ajili ya kualika watu, maana yake tayari na au kuwahubiria watu na kubadilika, maana yake tayari wao wanapata mshahara. Mungu akubariki sana wewe uliangalia video hii katika jina la Yesu Kristo, amen.